Vya maelezo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwachambua na kuwatefuta almahrumuna fi hadha shahri, walonyimwa kheri katika mwezi huu. Ndugu zanguni katika imani, innal mahruma, hakika alonyimwa kheri, man hurima khaira hadha shahr, ni alonyimwa kheri ya mwezi huu. Walidha, kwa sababu hiyo tu, lamma dakhala Ramadhan, ulipoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, inna hadha shahra qad hadharakum, hakika huu mwezi umewaingilia. Wa fihi lailatun, katika huu mwezi pana usiku, kipindi cha usiku, khairun min alfi shahrin, kilicho bora kikinsadifu mtu kuliko ibada ya miezi 1000. Man hurimaha, mwenye kunyimwa kipindi hiko, faqad hurima alkhairu kullu, amenyimwa khairi zote. Wala yuhramu khairuha illa mahrumun, hanyimwi khairi zake isipokuwa mwenye kunyimwa. Ni hadithi aliyopokea Ibn Majah wa hasanahu al-Imam al-Albani rahmatullahi alayhi. Ndugu zanguni katika imani, man adraka ramadhanan, alonyimwa khairi, mwenye kukuchwa na mwezi wa Ramadhani, falam yughfaru lahu, asighfiriwe dhambi, amenyimwa khairi. Waman adraka abawaihi, na mwenye kukucha wazazi wake wawili, falam yabarrahuma, sivachende wema, amenyimwa khairi. Waman dhukira almustafa, na wakitajwa yule ambaye atatajiwa mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam, falam yusalli alayhi, asinsalie, mtu huyo amenyimwa khairi. Fahuwa min almahrumina, yeye katika miongoni walionyimwa khairi. Na ikiwa yote haya kutaka istighfari kwenye mwezi huu mtu azidishe, na hata mema ya kufanyia wazazi wawili mtu azidishe, na akithirishe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yakikosekana hayo ni miongoni mwa watu walionyimwa khairi. Almahrumu, alonyimwa khairi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, man hurima ladhata siyami walqiyam, ni alonyimwa ladha ya saumu na visimamo. Kila kitu kina ladha yake. Sasa ikiwa huna ladha kisimamo chako cha usiku, huna ladha ile saumu, basi umenyimwa khairi. Wala ya'rifu min Ramadhan, mtu huyu akawa hajui katika mwezi mtukufu wa Ramadhani illa aljuu walatshu, isipokuwa ndaa tu na kiu. Yani huikalia na ndaa ntana nzima na kuikalia na kiu ntana nzima, lakini hana ya kupalilia, ya kuipalilia saumu yake. Maana hata shamba wewe ukilima hukilipalilia kwa kulilimia, kwa kulinosea na kulifanyia kile, ili shamba linawiri likupe natija nyingi. Ramadhani kwa hayo ni aula zaidi. Fa ayu hirmanin ba'da hadha alhirman, sasa takuwa kunyimwa kupi? Ni kupi kunyimwa kushinda kunyimwa huku? Naudhu billahi min alhirman. Twajilinda na kujikinga kwa Mungu na kunyimwa. Mtu akatenda akatenda, iwe kesho katika malipo huambiwa hukutenda. Umeswali hukuswali, umefunga hukufunga, umehiji hukuhiji, hukufanya lolote. Wallahi ni muflis, wewe umefilisika kweli. Kum fi duja watlul kitaba wala tanam, simama katika giza la usiku na usome Qur'ani wala usilale. Si mwezi wa mtu kulalalala ovyo jama, masiku pita kana maji. Basi wahi nyakati bora ili upate yalo bora, upate kutukuzwa na Mwenyezi Mungu katika huu mwezi. Simama katika nyakati za usiku giza, na uwe simama katika nyakati za usiku, watlul kitaba, na usome Qur'ani, wala tanam, wala usilale, wala tanam, wala usilale, illa kanaumati hairin walhani, isipokuwa kuamua kulala kwako iwe nkulala kwa yule kama yule aliyetatizika, aliyedanganyika kwa mapenzi makubwa, tena walhani, mwenye huzuni, tena huzuni nzito kali, iwe ndiko kulala kwako. Kwa nini? Falarubama tati lmaniyatu baghtatan, huenda mauti akakushambulia mara moja. Mauti ndiyo haya jamani, Tuachana mikono tu, mara sikia yule ameanguka, mara yule amekufa, mara nini, ghafla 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 ghafla. Kwa hivyo huenda ukashambuliwa na mauti baghtatan, mara moja. Fatusaqu min furushin ila akfani, ukapelekwa ukavuchwa sasa kutoka kwenye matandiko mazuri na vitanda kupelekwa kwenye kafani na kaburi. Ya habadha ainani fi ghasqi duja, macho mawili ambayo yana ainani, macho mawili ambayo uko katika giza la usiku, min khashyati rahmani bakiyatani, kutokamana na khushui na kumwogopa Rahmani, macho mawili haya kwa analia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini masiku hayo usiku huo mtu awe analia? Fallahu yanzilu kulla akhiri lailatin, Allah subhanahu wa ta'ala huteremka kila mwisho wa usiku, lisamaihi, kwa mbingu yake ya dunia, kuja kwenye mbingu ya dunia, bila na kirani, bila ya upinzani, na akishuka hunenaye, fayaqulu hal min sailin faujibahu, yuke mwenye kuomba ninjibu. Fa ana alqaribu ujibu man nadani, mimi niko karibu na njibu mwenye kuniita mimi. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Ndugu zangu ni katika imani, nyakati zisichupotee ili tusiingie katika miongoni mwa wenye kunyimwa khairi. Rabbana la taj'alna min almahrumin innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.